Madaktari wamejaribu kujitahidi kadri ya uwezo wao.
Tuko tayari kwa ajili ya kwenda Angola na tuko tayari kwenda kuipigania Simba, tuko tayari kuipigania Tanzania.
Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo, karibu nikujuze taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, hakikisha basi una subscribe alafu unabonyeza alama ya kengele na wewe uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuletea. Nikushukuru pia wewe ambaye umeweka komenti yako, na moja kwa moja nitakuwa nasoma komenti za wadau wetu mbalimbali ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa ukaribu zaidi, na wewe pia ukiweka komenti yako basi nitakuwa naisoma bila ya hiana yoyote. Karibu sana nikujuze taarifa ambazo nimekuandalia kwa siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ishu nzima ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi na maandalizi ambayo wanayafanya sasa kuelekea pale Angola kwa ajili ya mechi yao ya kimataifa dhidi ya Primeiro de Agosto. Lakini pia niko na taarifa kumuhusisha ama inayomhusu beki kisiki ama beki huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Enock Baka. Lakini ni nini kimemkuta? Basi nitakujuza moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa na tuanze moja kwa moja na taarifa hii kubwa ambayo inahusisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa klabu hiyo imethibitisha rasmi kusafiri moja kwa moja kuelekea kule nchini Angola kwa ajili ya maandalizi ya mechi inayotarajia kupigwa siku za hivi karibuni ama wiki hii ndani ya uwanja ambao uko pale Angola. Simba imethibitisha hilo na imeeleza kwamba sababu kubwa inayoifanya kwenda pale Angola ni kuhakikisha kwamba wanapata alama muhimu, lakini pia wanashinda mchezo huo muhimu huku wakilipiza kisasi baada ya kufungwa mabao 5-0 na timu ambayo inashiriki michuano hiyo pale nchini Angola. Huyu hapa Ahmedally akithibitisha maandalizi ya safari, lakini pia akizungumzia ishu nzima ya kinachowapeleka pale Angola. Ahmed.
Tuko tayari kwa ajili ya kwenda Angola na tuko tayari kwenda kuipigania Simba, tuko tayari kuipigania Tanzania. Kwanza tuna kitu kimoja muhimu sana tunahitaji kwenda kukifuta Angola. Mara ya mwisho 2013 kama sikosei, mnyama kwenda Angola, tulifungwa Angola mabao 5-0. Tulifungwa na timu ya Libolo. Sasa historia hiyo bado inaishi kule Angola. Waangola wakiwaambia Simba wanakumbuka goli 5 ambazo walitufunga. Nataka kwenda kuifuta hiyo historia. Kwa tunaenda zetu Angola kwa ajili ya kwenda kufuta hiyo historia. Japo hatukufungwa na hawa Primeiro de Agosto, lakini tulifungwa tukiwa Angola.
Yes, lakini kwa upande wa kocha wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ambaye amekuwa akihudumu katika klabu hiyo kwa muda mchache tokea Zoran Maki aliyekuwa kocha mkuu wa Simba kuweza kuachana rasmi na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Juma Mgunda aliyetokea katika klabu ya Coastal Union na kuanza kuinoa klabu ya Wekundu wa Msimbazi huku akiwa amecheza michezo 6 na hajafungwa mchezo hata mmoja, lakini pia amekuwa na rekodi hiyo nzuri kwa muda mchache akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Yeye ameweza kuongelea ishu nzima ya kujiandaa maandalizi ya kwenda Angola, lakini pia ameweza kuzungumza ni kipi ambacho wamekifanya ili kuhakikisha kwamba wanapata ushindi wakiwa pale nchini Angola. Huyu hapa Guardiola wanamuita wa Tanzania, Juma Mgunda.
Sasa hivi tuna concentrate na kwenda kucheza mechi yetu ya Angola. Kubwa ni kwamba siku zote sisi binadamu huwa tunahitaji kupata vitu vizuri na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa hivi kama nilivyosema mwanzo, sisi tuna focus sasa kwenye mechi yetu ya kimataifa ambayo tunaenda kucheza Angola. Tumejaribu kuona clips za wachezaji za timu ile kucheza kule, kwa hiyo tunajaribu kuangalia jinsi gani ya kwenda kucheza nao, wanachezaji wakiwa kwao, na sisi tufanye nini ili tuone kuweza kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo najua katika yale mazuri au uzuri waliokuwa nao tunaenda kujitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba uzuri ule usituathiri sisi, lakini na mapungufu yao tuyatumie ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaenda kufanyia kazi kabla tujaondoka.
Yes, tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikiwa kwa sasa wanajiandaa rasmi kwenda pale Angola kushiriki michuano hiyo ya Kafu. Sasa tuangazie habari ambayo inamhusisha beki Henock Inonga ambaye ameonekana kutokuwa na utimamu ama kutokuwa vizuri baada ya kuweza kuugua ghafla pale alipokuwa akifanya maandalizi ya kuweza kucheza mechi yake ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma FC. Tumethibitishiwa jambo hilo kwamba Enoki bado hali yake sio nzuri sana, lakini jitihada zinaendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba anaweza kurecover na kurudi kwenye mchezo ama kuendelea na majukumu yake katika timu ya Wekundu Msimbazi. Na inaelezwa huenda beki huyu ambaye amekuwa akifanya vizuri ama amekuwa na msimu mzuri huenda asiwepo kwenye michuano hiyo ya Afrika ambayo inakwenda kuanza rasmi, na huenda asishiriki kwenye mechi hiyo ambayo klabu ya Wekundu Msimbazi inakwenda kukutana moja kwa moja na Primeiro de Agosto ya pale nchini Angola. Huyu hapa kocha Juma Mgunda akizungumzia hali ya mchezaji huyo ama hali ya beki huyo Henock Inonga.
Yule kijana wangu Inonga wakati anafanya warm up alijisikia vibaya, alikuwa anacheza kizunguzungu, kama unaona alikwenda kalala chini kabisa. Sasa tukaona hatuwezi kuendelea kucheza naye. Matokeo yake tukamtoa, tukamweka kwenye chumba cha mapumziko, akaanza kutapika. Inaonekana labda ana matatizo katika mwili wake. Ndio tukafanya ile mabadiliko yale ya kumuingiza Kennedy Juma. Mpaka tunatoka sasa hivi madaktari wamejaribu jitahidi kadri ya uwezo wao, mpaka tunaendelea mechi hapa alikuwa ajisikia vizuri, lakini tuendelee kuendelea na taratibu zaidi kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu hali ile haikuwa ya kawaida. Mtu amefika ameanza kusikia joto, kama ajisikia vibaya, kizunguzungu, na mwisho yote akaanza kutapika. Kwa hiyo ni dalili kwamba ana matatizo. Kwa hiyo nafikiri idara ya matibabu ya madaktari wanaifanyia kazi kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba ana recover haraka.
Yes, hii ni Zoomer Online TV. Endelea kufuatilia kwa taarifa mbalimbali za michezo, burudani pamoja na makala mbalimbali. Ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umeweza kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Wewe ambaye umetuma komenti yako, tafadhali usijali, nitakuwa nasoma komenti yako moja kwa moja. Cha msingi hakikisha unaendelea kuifuatilia Zoomer Online TV kwa ukaribu zaidi ili uendelee kupata taarifa muhimu, lakini pia jiunganishe na familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Ni kuombe tu, ukiweza basi unaweza ukacomment, lakini pia ukiweza unaweza ukashare, lakini ukalike, alafu hakikisha umesubscribe, lakini pia umemwambia na mwingine aweze kusubscribe kwa habari za uhakika za burudani pamoja na za kimichezo. Kwa sasa nikutakie tu wakati ulio mwema kabisa. Endelea kusalia na Zoomer Online TV.